Fatuma Omari kutoka Mkalie, ni kijana wetu hapa lakini ni mzaliwa wa Mkalie. Yeye atauliza na mwenzake Aisha Ramadhani, huyu anatoka Manyara Babati huko, yeye atajibu. Karibuni.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi ala kulli hal, wassalatu wassalamu ala khairi rijal wa ala alihi wa ashabihi dhawin nawar. Amma ba'd. Qad istamarrat umuna hadhihi fi su'aliha qaila, hakika ameendelea mama yetu huyu katika swali lake hali ya kuwa ni mwenye kusema, idha kana al-amru hakadha, itakapokuwa jambo yeye kama hivyo, fahalil azwaj, je waume, la yafahamuna khulqan nisai, hawajui tabia za wanawake, au ahmaluha qasdan, au wanapuuzia kwa kukusudia. Fajaddidi lirishad, na ufanye upya mwongozo, la'allahum yantabihuna, huenda wao wakazinduka.
Aljawab: famin hadhihi aladab allati dhakaraha al-Ghazali فعلى الزوج أن يزيد على الاحتمال الأذى منها بالمداعبة والمزاح والملاعبة فهي التي تطيب قلوب النساء. Na katika adabu ambazo ametaja Imam Ghazali, kuna pasa juu ya mume kuzidisha juu ya kuyavumilia maudhi ya hao wanawake kwa kuchezeana na kwa kufanya mzaha. Hayo ndiyo ambayo yanazifanya nzuri nyoyo za wanawake. Faqad kana Rasulullah sallallahu alayhi wasallam yamzahu ma'ahun wa yanzil ila darajati uqulihinna hatta ruwiya annahu yusabiqu Aisha fil adwa. Na hakika alikuwa Mtume wa Mwenyezi Mungu sallallahu alayhi wasallam anafanya mzaha pamoja na wake zake na anajishusha mpaka kwenye daraja ya akili zao, mpaka imepokewa kwamba Mtume anashindana na Bi Aisha katika kukimbia. Wa minal asafi shadid nisyanu baadhi al-azwaji ta'lima khulqi nisa fatashdidu laisa birujula. Na katika masikitiko makubwa ni kusahau baadhi ya wanaume kujua tabia za wanawake, na usiru si wanaume. Istamia tafsira qawlihi sallallahu alayhi wasallam, inna Allaha yubghidhul jahzariya aljawaz. Sikiliza tafsiri ya neno lake Mtume sallallahu alayhi wasallam kwamba Mwenyezi Mungu anamchukia mwenye tabia mbaya, mpenda kula. Qila huwa shadidun fi ahlihi, kumesemwa huyo ni msiru kwa ahali zake. Wa huwa ahadu ma qila fi qawlihi ta'ala utulli. Na tafsiri hiyo ni moja aliyosemwa katika neno lake Mwenyezi Mungu aliyakuwa ametukuka, mpenda kula. Qila huwa fadhul lisani ghalidhul qalbi fi ahlihi, kumesemwa huyo ni mfedhuli wa ulimi, mgumu wa moyo kwa ahali zake. Fakun ya ammi haliman rahiman fi ahlika tuthiku ghura zawjiyya. Na iwa ewe ami yangu mpole mwenye huruma kwa ahali zako, utakifanya madhubuti kipogo cha ndoa. Hadha wallahu waliyu tawfiq, wassalamu ala man ittabaa alhuda.